Karibu Tuzo Online.
Moja kati ya mechi ambayo bila shaka wana Simba walichoka kushangilia ni hii leo. Simba dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao umemalizika kwa hat-trick mbili, hat-trick ya kwake John Bocco pamoja na hat-trick ya Saido Ntibazonkiza, mechi yake ya kwanza kabisa akiwa katika jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, akipachika mabao matatu na kuondoka na hat-trick ya kwake hii leo ya kwanza akiwa katika klabu ya Simba. Karibu sana tazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo. Ambangile anasema hii mechi ndio tunasema ilikuwa one way traffic, ni Simba wangeamua wafunge magoli mangapi tena baada ya kadi nyekundu ndio space ikazidi kuwa kubwa uwanjani, jumlisha ubora wa wachezaji wa Simba dhidi ya Prisons, mateso yalikuwa yanaonekana tu. Hii mechi hata useme kiufundi ni kama vile makocha wakiandaa programu ya mazoezi ya ushambuliaji dhidi ya ulinzi. Prisons waliona isiwe tabu wakae nyuma, lakini movements, passing, kasi, ufanisi wa Simba ulikuwa too much kwa Prison. Jambo la kwanza, John Bocco hakufungua mdomo wake pale mambo yalipokuwa yanagoma. Inawezekana aliamini ule utaratibu kwamba mshambuliaji hasahau kufunga. Kwa idadi ya mechi zilizobaki na majeraha yakimpitia pembeni, basi atafunga zaidi. Jambo la pili, Samson Mbangula anajua mwenyewe nini alikuwa anafikiria, lakini ninachojua ni kwamba amewafanya wenzake wafedheheke zaidi uwanjani. Uwanja mkubwa vile alafu mcheze pungufu. Jambo la tatu, Saido Ntibazonkiza. Nafikiri ni mchezaji ambaye kwa wanaofuatilia soka hapa nchini sidhani kama kutakuwa na mdahalo kuhusu ubora wake. He is class, umri ni namba tu. Assist 7, goals 7 mpaka sasa. Jambo la nne, Tanzania Prisons siku ya leo watakaa kuisahau haraka sana kufunga huu mwaka, then waanze kufikiria kuhusu mechi zijazo. Jambo la tano, hat-trick ya Bocco plus hat-trick ya Saido. Jambo la sita, baada ya leo, Happy New Year Simba Sports Club, Happy New Year Tanzania Prison. Full time Simba 7, Tanzania Prison 1. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia, na kwako wewe nani ni man of the match kwenye mchezo wa hii leo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.